Mambo ni aje, uhali gani mfuatiliaji wa channel ya Kajenjere Media popote pale ulipo, mambo yako yanaendaje? Lakini pia mitikasi yako inaendaje? Umeamkaje kwa siku ya leo? Kama umeamka sawa bin sawia, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, na kama haiko sawa bin sawia ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tunapo upload video zetu, zile story za macelebrity, watu maarufu, watu mashuhuri na watu mbalimbali, unakuwa wa kwanza kuzipata. Moja kwa moja twende katika kipindi chetu ambacho kimetuleta hapa, katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho tunaangazia masuala mbalimbali. Na leo bwana tuko na balozi wa nchini Ufaransa ambaye alikuwa na kikao na waandishi wa habari akizungumza kubwa zaidi alichozungumza yote watu hawakuyachukua na kuyaposti, lakini kipo kikubwa ambacho amekizungumza balozi huyu wa Ufaransa ambacho kimesababisha watu wakachukua klipu hiyo na inasambaa kweli kweli mitandaoni. Kama bado haijakufikia basi hapa kwa Mr. Pimbi ni mahali ambapo mimi na kuwekea fakti zote hapa kupitia Kajenjere Media ili uweze kuzisikiliza. Sasa tumsikilize balozi wa Ufaransa akimwagia maua mwanamuziki mkubwa nchini Tanzania Diamond Platnumz na akimtaja kama msanii mkubwa wa kimataifa. Sio mimi, make mna tabia ya kuanza Pimbi uchawa huo sijui nini. Sio mimi, balozi wa nchi ya Ufaransa kutoka nchi ya Ufaransa ambaye yuko Tanzania. Tumsikilize alafu tuzungumze wote kwa pamoja hapa sasa. Huyo.
There is a very important role of music, as you mentioned it, because sikuelewa everything that you said, but I understood a bit. So there is a central role of music in Tanzania. You have fantastic artists like Diamond Platnumz, who is an absolute international sensation, and we're very proud that we're supported Singeli to the world, so that the culture of Tanzania through the Singeli is now everywhere in the world, including France, and beginning with France. I told you the hotuba was a bit dirty. We're very proud of that. With Basata Rising Stars Award, this fantastic young singer, Tunu Halisi, is set to become another Tanzania sensation. That's the worst we wish you. So through the Creation Africa, as it has been said, we do not just give prizes or awards, we try to help artists make a living out of their craft.
Okay, haya mengine sio mada yetu kuu. Mada yetu kuu ni kitendo cha balozi wa Ufaransa kumjumuisha Diamond Platnumz. I think Basata walikuwa wameandaa mashindano yao kama sijakosea. Yes, napitia hapa
Mradi huu unalenga kukuza muziki.
Yes, wasanii chipukizi kutunga wimbo wa Afcon, sawa. Yes, ni kilele kile cha tuzo ambazo zilikuwa zimeandaliwa na Basata. BASATA waliandaa tuzo zao za wasanii chipukizi wanaochipukia, na mwanamama alikuwa kama mgeni katika hizi tuzo. Sasa mbaya zaidi, unajua hili lilikuwa sio tukio ambalo linamhusu Diamond Platnumz, wala sio tukio ambalo lilikuwa linamgusa Diamond kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hili tukio ni ugawaji wa tuzo BASATA wakitoa tuzo kwa wasanii chipukizi ambao waliingia kwenye mashindano na nini na vitu mbalimbali. Mama akatoa pongezi kwa muziki wa Singeli ambao ni kacha ya Tanzania, lakini haikutosha, akatolea mfano kwamba Tanzania ina msanii wa kimataifa ambaye ni Diamond Platnumz. Guys, kuna muda sijui tunajitoa fyuzi, sijui unajua, pia unaanza kuelewa kwamba sisi wa Tanzania tuna tabia ya mtu akiwa ameshafanikiwa au mtu akiwa kwenye mafanikio Hatumsifii, hatumpi maua yake. Badala yake tunamtafuta mtu ambaye ni dhaifu, ndo tunamsifia, tunampa maua yake. Sasa ukiangalia huyu balozi, imagine balozi huyu Mfaransa, huyu Mfaransa anaelewa Tanzania msanii wa kimataifa ni Diamond Platnumz. Kwani hajui kama kuna Alikiba? Huyu mwanamama hajui kama kuna Alikiba? Hajui kama kuna Harmonize? Hajui kama kuna Rayvanny? Hajui kama sijui kuna Marioo, sijui kuna nani? Hajui huyu mwanamama? Anajua. Kwa nini hajawataja hawa aje kumtaja Diamond Platnumz? Kwa nini? Guys, halafu kuna mtu mwandishi tu wa habari yeye kabuya zake ugoro huko uchochoroni, ugoro wa Kimasai, anakuja hapa kutuambia msanii fulani ni wa kimataifa na msanii fulani ukishavuka Kenya, Uganda, wewe tayari ni msanii wa kimataifa. How dare you? Msanii wa kimataifa, ukiangalia sifa za msanii wa kimataifa, before tulikuwa na Harmonize, tulikuwa na Rayvanny before hawajatoka Wasafi. Ukiangalia Harmonize tangu ametoka Wasafi na Rayvanny ni kama wamedrop. At least Rayvanny kuna namna fulani anajikongoja. Harmonize yeye amedrop kabisa kimataifa, amedrop. So ukiangalia kwa msanii wa kimataifa tuliyebaki naye ni Diamond Platnumz. Sasa hakuna namna unaweza ukaacha kukwepa kumtaja Diamond Platnumz kwenye mafanikio ya muziki wa Tanzania. Sio tu mimi Mr. Pimbi namtaja Diamond Platnumz, mmesikia wenyewe balozi wa Ufaransa. Sasa haya niwaulize, huyu balozi wa Ufaransa naye kapewa rushwa? Maki amchelewi kusema wamelipwa hao ma-influencer, machawa, wamelipwa, njaa kali. Haya, balozi wa Ufaransa na njaa kali. Balozi wa Ufaransa huyu naye kapewa hela na Diamond, make ndo visingizio vyenu visivyoishi. Guys, sisi tunahitaji kuheshimu mchango wa Diamond Platnumz na Watanzania. Sijui ni kwa nini tuna kasumba mbovu za namna hii. Hizi ni kasumba mbovu. Wakati tupo na rais wetu mpendwa marehemu mzee wetu John Pombe Magufuli, kuna watu walikuwa wanampinga. Kuna watu walikuwa wanampinga, kuna watu walikuwa hawakubaliani naye. Maskini ya Mungu amefariki, ndio watu wanaanza kutambua umuhimu wake. Watu wanaanza kumuimba, watu wanaanza kumsema, watu wanaanza kumkumbuka. Na alijisemea, mimi nikifa mtanikumbuka. Leo hii watu wanamkumbuka, lakini wakati yuko hai anapambana na nchi, anapambana na majasusi na wezi, mlikuwa mnampinga president. Haya, nchi imebarikiwa kuwa na mwigizaji mkubwa ambaye alikuwa anaipambania industry ya Bongo Movie, Steven Charles Kanumba. Lakini watu walikuwa wanamcheka, watu walikuwa wanamkebei, watu walikuwa hawaoni umuhimu wake. Leo hayupo, amefariki, atangulie pema peponi na Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburini, na rais wetu Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburini, Mheshimiwa John Pombe Magufuli pamoja na Steve Charles Kanumba. Leo Charles Kanumba hayupo. Maneno kila kukicha, yani Kanumba amekufa na Bongo Movie yake. Kanumba ndo alikuwa kila kitu. Wakati yupo nobody alikuwa na care. Hakuna mtu alikuwa anajali. Hakuna mtu alikuwa na show respect kwa Steven Charles Kanumba. Hakuna mtu alikuwa anaona umuhimu wa uwepo wa Steven Charles Kanumba kwenye industry ya Bongo Movie. Nobody. Leo hayupo, tunatambua umuhimu wake. Hakuna mtu, ni watu wachache walikuwa wanatambua umuhimu wa President John Pombe Magufuli. Few. Kuna watu wengine walikuwa wanamuita majina wanaojisikia ambayo hayastahili. Lakini Mungu amemchukua. Hey, guys, ilikuwa ni hatari. So unajifunza, Watanzania tuna hulka ya kutokupenda vitu vizuri. Tuna hulka ya kukiacha kitu kizuri. Yaani tunatambua kabisa hiki ni kitu kizuri, lakini tunakiacha makusudi, hatukisifii makusudi, hatukipi maua yake makusudi, tunafata kitu kibovu. Kwa tafsiri hiyo, ukiona Watanzania wanakushangilia, ukiona Watanzania wanakuimba mdomoni mwao, ujue wewe ni dhaifu. Ujue wewe ni dhaifu, haujakamilika, una matatizo.
Ujue wewe hauko sawa. Ukiona Watanzania, kwa mfano huu hai niliyokupa, ukiona Watanzania wanakusifia, wanakupa mazuri, hawakupi baya hata moja, ujue wewe una matatizo. Ujue wewe hapo uliposimama hauna ubora, kwa sababu Watanzania wana tabia ya kumwacha mtu mwenye sifa zinazostahili na kumfata mtu asiyekuwa na sifa na kumpa sifa na kumpa vyeo. Guys, unaweza ukashiriki na wewe kwenye uwanja wa comment section hapo chini. Mimi nimetumia kipaza hiki kukuletea hiki ambacho niko nacho hapa na nimekufikishia, lakini wewe unaweza kuwa na nafasi ya kutiririsha comment yako hapo chini. Niambie mtazamo wako, taswira yako, maono yako juu ya hiki ambacho tumekidiskasi hapa, balozi wa Ufaransa kumpa sifa zake Diamond Platnumz. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Hii ni Kajenjere Media na kipindi chetu pendwa kabisa cha Screenshot. Nyuma ya kamera yuko Junior Mtumbadi, Mtumbaya, ambaye amesababisha tunapata picha na sauti mulwa kabisa. Nikutakia siku njema na Mwenyezi Mungu akupe baraka, akufungulie milango ya riziki, akuwezeshe pale ambapo pamefunga pafunguke. Mpaka siku nyingine, asante.